Watendaji wa kata, watendaji wa vijiji pamoja na nyie wafawidhi, maadili ya umma yako pale pale. Sasa ukitaka ndugu yangu uumbuke, tunafahamu kabisa tuna jamaa zetu, tuna ndugu zetu hawana ajira, si ndio jamani? Si ndio iko hivyo? Mimi na kijana wangu mpaka leo hanielewi. Firstborn wangu amemaliza na mwaka wa 3, kamaliza chuo kikuu, mpaka leo huwa hanielewi. Mama ni mkurugenzi, mimi sina kazi. Singekuwa ni rahisi sana mimi kumchomeka. Utafanya michakato yako, utahonga huko nani kwenye vijiji utakavyofanya, lakini mwisho wa siku utakayemteua kama jamii haimkubali. Na niwaombe sana, kuna viongozi kule hapo tumewachagua juzi kwenye uchaguzi huu, mkawaelezee vizuri taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike. Sio ukifika pale wewe mtumishi wa, badala kumuelekeza yule mwenyekiti wa kijiji kwamba hapa mimi kama mtendaji wa kijiji natakiwa nitoe tangazo, wewe unakaa naye mnajifungia, mnaanza kusema aende huyu na huyu. Utakuwa wewe ndio umefanya nini? Umempotosha. Mwende mkawaambie utaratibu ni huu na msimame kwenye utaratibu kwamba tunatakiwa tutangaze, wananchi pale waone, waombe. Kwa sababu kuna tangazo lingine lilitoka hapo katikati, sikumbuki vizuri, waheshimiwa madiwani walikuja kunilalamikia, niliandika barua kwenu kama mnakumbuka, watendaji wa kata nadhani, nikawaambia kuna mchakato huu tangazeni. Ni sahihi au sio sahihi? Wangapi walitangaza? Mtanyosha wote, lakini mimi nina habari ambazo ni rasmi kwenye vikao zimeingia kwenye muhtasari. Mlichukua zile barua mkazifungia kati, wananchi wengine hawakupata taarifa. Yale majina walioomba wengine ni walikuwa wanashtuliwa na kata nyingine kwamba nyie kwenu huko vipi? Sisi tuna barua, lakini barua zilifika kwenu kutangaza zile nafasi. Hamkufanya hivi. Kwa hiyo naomba hili watendaji wa kata, please nendeni mkatende haki. Mimi naamini mnaweza, labda wakati ule mlipitiwa tu. Sasa msije mkaitoa imani nilionayo juu yenu kwenu kwamba hiki kitu mnakiweza, mkaenda kufanya ndivyo sivyo. Sawa jamani? Wanaohusika na matangazo, hakikisheni matangazo yanafika kwenye jamii. Majina yatakapotolewa jamii iridhie ni mkazi wa pale na wanamfahamu, ili mwisho wa siku yule mtu adumu. Kwa sababu unaweza kumpeleka mtu sio mkazi wa eneo husika, akafika akaona mshahara hauridhishi na kazi anaiona haiendi, si ataamua kuondoka. Akiondoka si umetia hasara serikali. Ndio maana nasema kuna mahali tutaumbuka. Unaweza tu kumshawishi mtu, wewe fanya fanya, mwingine anaamini mvua zinanyesha, akilima atapata zaidi ya hicho ambacho atalipwa kama mshahara. Wewe ukaenda kumshawishi kwa sababu tu unataka uonekane mwema kwake, umemsaidia kazi, amepata ajira hiyo na atalipwa mshahara. Sasa hicho anacholipwa akija kilinganisha na shughuli zake za ubodaboda au na shughuli zake za kilimo, kilimo kinamlipa, haondoki. Akiondoka hujaumbuka. Kwa sababu mtu anayeomba kazi kwa moyo wake ndio atakayefanya kazi kwa moyo. Si mnanielewa watendaji wa vijiji? Anayeomba ndani ya moyo wake ndio atakayefanya kazi na kudumu. Kwa hiyo twendeni tukatende haki. Kile tunachoelekezwa tuzingatie. Mimi naamini kwa kazi ambazo tumezifanya tumekuwa mainjinia, si ndio waganga wafawidhi? Si umejenga huko? Kuna mtu alisomea uinjinia? Hakuna eh? Watendaji, si tumejenga huko kwenye kata? Kuna mtu alisomea ujenzi? Lakini tulipewa maelekezo tukaenda kufanya nini? Kuyasimamia. Kwa hiyo mimi ninaamini haya mafunzo yataenda kutujengea ka uzoefu kengine. Wako baadhi ya watendaji najua wamesoma mambo ya HR, wanaweza wakawa ni magwiji pale, wakasaidia pia. Kwa hiyo wapo pia watendaji wa vijiji wamesoma mambo ya administration, wanaweza wakawa na ABC za kufanya. Lakini wote usije ukaanza kusema mimi hii kazi na